Mambo vipi watu wangu? Mambo vipi? Ichwa boy Bon V, ule msemo mwenye alifanyiwa lot test na Brighton Thee PL. Na leo nimekuja huku by the way, jana niliwaambia tuko tu na shughuli ya kujipanga panga na Lucky. Tunataka tuende kwa Pastor Ezekiel. Tulipata Ezekiel by the way, nilimpigia simu akarespond vizuri.
Cook.
Utasema story ya kuku? Oh, sawa. Okay, by the way, tulipoongea na Pastor Ezekiel venye niliwaambia jana, niliwaupdate nikwambia so nafaa tunapanga safari kwanza next week part 1. Napanga safari tuende kwa Pastor Ezekiel. So unaona tu hata ndio nilikuwa nafanya fanya usafi tu kwa nyumba, kujaribu tu kung'ang'ana ng'ang'ana tu venye niliwaambia nilipata vitu. Aki watu wangu, acha niwaambie, msichana alikuwa na vituko vituko kali kali, yani hata siwezi maliza kuambia. Imagine zile nguo zenye niliwaambia jana, by the way, jana nilifanyia shoot nikiwa wakati nilikuwa nimetoka kunini kupanga hiyo safari venye tutaenda, nilienda kuulizia gari juu tunaenda next week part 1. So alisema itabidi tufike mapema, kutakuwa na atakuwa sijui inaitwa aje, watakuwa na Holy Communion, Pasaka. So alisema tuende mapema tushughulikie mapema akitoka huku. So nataka by the way niwaonyeshe hizo nguo, lakini unasumbua. Nataka niwaonyeshe hizo nguo. By the way, huyo msichana wake ni vituku. Kumbe mimi ni Bon V nilikuwa nafaa nguo na sijui hizo nguo zilikuwa na nini. By the way, wakati nilikuwa nafaa hizo nguo hata sijaangalia nguo zangu zote, ziko mingi. Lakini nimepatapata kadhaa kadhaa, alikuwa ameniwekea vitu kwa nguo. Sasa nataka niwaonyeshe mjue, sikukuwa najua haki. Juu hata nguo hata yeye ndiye alikuwa ananitoleanga asubuhi navaa. Wakati nilikuwa naamka yeye napata amepanga tu kila kitu. So nataka nionyeshe hizo nguo, muniambie hiyo ni kitu gani? Hizo ni vitu gani ziko kwa nguo by the way? Hata naogopa kuzishika haki. Kwa wapi? Haki nataka muniambie hii ni nini? Hii ni nini? Hii ni nini alikuwa amenifungia kwa nguo? Unajua watu wengi nawaambia hawaamini hii ni nini? Hata nilimtumia hizo, by the way nilitumia Pastor Ezekiel nikamuuliza hii ni nini? Akaniambia kuja na hizo nguo, usiache hizo nguo, tafuta hizo nguo zote ziko na hizo vitu. Mimi sikukuwa najua. Venye niliomba hivi kuangalia nguo nikapata iko na hii kitu. Najua mwanaume ushughulikangi kuangalia nguo. So nikaenda kuangalia nikapata hii, nikashangaa. So na hii wa ingine ndio hii. Aki hata hizi vitu naogopa kuzitoa. Aki naogopa kutoa hizo vitu. Hebu angalia vitu alikuwa amenifungia kwa nguo. Na unajua yeye ni mwerefu, alikuwa ameishona kwa hii kitu ya nini. Ndio nidhani hii ni ile kitu nimenunua nayo. So alikuwa ameishona hapa. Ndio hii. Kuna kakitu kako ndani. Lakini siwezi katoa. So, yani venye nilifanya, ona, ndio hii haki. Ziko mingi. Hata mpaka hii. Haki yani, wacha niwaambie, yani venye tulifanyia maombi, nikafanya maombi, nikafanya maombi, nikafanya. Sasa wakati nilitoa nguo kuosha, ndio nilishtukia kupata hizo vitu. By the way, tangu hiyo time mimi sijaiosha nguo. Nimekuwa nikioshewa. So nikasema hebu nijaribu kuosha nguo. Venye niliosha nguo, ndio time nilipatana na hii mambo yote. Mimi Bon V, mimi sijaiona kitu kama hii. Sijaishuhudia mambo kama hii, by the way nimeona saa hii. Yaani mtu anaweka vitu kwa nguo. Aki mimi, hebu niwaulize, mimi sijui. Hebu niwaulize hizi ni vitu aina gani na zinamaanisha nini kwa nguo? Zinamaanisha nini, zinafanya nini kwa nguo? Juu mimi hata nimeshindwa kuelewa. So venye niliambia pastor, pastor aliniambia, Pastor Ezekiel aliniambia wewe unafanya ufanyiwe maombi kubwa sana. Unafaa huduma ufanyiwe kubwa sana uombewe. Juu hiyo sio vitu rahisi, sio vitu hivyo hivyo. So ndio maana niliambia instead ya niombee kwa simu haiwezi, wacha niende mpaka huko, akanipea na kitambaa.
Alafu na maji. So yani nang'ang'ana mimi nione tu venye nitafika huko na huyu Lucky. Lucky tuko na yeye hapa, tunaenda na yeye safari. Tunaenda na yeye safari by the way kwa pastor ili ndio tuweze kuombewa. From there sioni, yeah, by that hata yeye mwenyewe atasema, nimeona hata yeye mwenyewe atatabiri aseme mtoto ni wa nani, lakini from there tukitoka hapo tunaenda DNA. So wache tuende huko, mimi naenda huko kwa Pastor Ezekiel nione ni follow up gani atanipea. Ataniambia nini, nifanye nini. Akijua watu wangu mimi nimehangaika kabisa. Naona mpaka alikuwa na mpaka yani huyu msichana yani alikuwa ameambia mpaka manini yao maango zao wenye tunafanya nao kazi. So yani wananidharau, wananiongelesha mbaya. Yani mimi nakwambia mimi nimehangaika. Mimi nimeshindwa nifanye nini. Mimi hata ndio nilikuwa nasikia hata hiyo masaa ingekuwa imefika, tumefika kwa Pastor Ezekiel, atuambie ni nini mbaya. Ni nini kinaendelea. Na mbona msichana alikuwa ananifanyia hivi? Na mbona yeye mwenyewe ni mchawi? By the way, si kwa ubaya na siharibiangi watu wa Kitui jina. Hivi ndio hao watu wanakuanga kweli. By the way, mimi nilikuwa nasikianga kuna watu wa Kitui wabaya. So sasa hii ndio mimi nimeanza kujionea kumbe kweli kuna wasichana wabaya sana. Imagine mtu ni kama alikuwa ameniweka hivyo, sijui nimpende, sijui nikae kama mjinga mwenye sijielewi, hata akinicheza nisione. But inakwambia hakuna kitu inafanya kwa giza inakosa kujitokelezea. Kama wewe uko hapo nje na unatumia madawa kwa mwanaume wako, nakwambia siku moja hiyo kitu kitajitoa. Na siku moja imagine ukifanya hivyo, nakwambia yani sidhani kama siku moja hiyo kitu ita, by the madawa, hakuna kitu mbaya nimekuja kuona mbaya kama madawa. Madawa itakufanya we mwenyewe ile siku itaisha utahangaika. So huyu msichana yeye mwenyewe ni kama alikuwa ameniwekea hizo madawa nisijielewe, akinicheza akifanya nini. So mimi unajua mimi nilikuwa tu. Lakini mimi nashukuru Mungu mahali amenitoa, na bado still naendelea kumshukuru. Hata kama tu nang'ang'ana tu, at least naendelea kutafuta tu kafea niende huko tuone. Unajua hatuwezi enda bure, na huyu ni mtoto na lazima akule, so haki lazima ning'ang'ane nione, lazima sitaweza kufika. Haki watu wangu nawaambia siwezi kosa kufika kwa Pastor Ezekiel. Na nashukuru sana, na washukuru wale mliniambia nenda kwa Pastor Ezekiel. Sasa hata ningelala tu, kumbe hizi vitu ndio zilikuwa zinanisumbua na mapepo kwa nyumba. Hizi nguo zote nimezipeleka nikaziweka kwa dustbin. Mimi hazikai nazo kwa nyumba. So lazima niende hizi nguo kwanza, tukimaliza, naweza omba tukimaliza hivi azichome. Nataka hata ninunue nguo zingine mpya. Nguo zote mpaka mtoto nimnunulie. Unajua hata mtoto sijaona nguo zake. So sijui hata mpaka nguo za mtoto ziko hivyo ama ni zangu peke yake alikuwa amewekea. Lakini mchawi ni nani? Si hata anaweza wekea hata mtoto kama alikuwa amenitumia hizo vitu zitumalize. Kama unaona ametumia nguo ya Brighton. Sasa mtu mwenye ako innocent kabisa hajui kitu yoyote, pia yeye imagine amemtumia. So pia yeye tunaona kama tunataka kupanga tu na yeye safari, tuone kama yeye pia anaweza fika huko Mombasa. Lakini kama fare ikipatikana tutafika, kama itapatikana. Lakini sana sana mimi nataka kwanza nikaenda juu naona hii mambo yote huyu msichana anaendelea kuniletea, anaendelea kuniekelea, venye naendelea kusikia mambo naendelea kupitia. Nataka nifike huko, tufike huko by the way, atuhudumie vizuri, tutoke huko. Haki na nakwambia kitu ingine, ile kitu ingine mimi naweza penda kuambia, msisahau wake kutusaidia. Msisahau kabisa kabisa kabisa, hata tukiwa na Lucky. Lucky mambo, unaambia aje watu?
Pua. Baba. Baba.
Unaitwa nani?
Lucky.
Lucky nani?
Lucky Dube.
Na babaka anaitwa?
Boni.
Na mamaka anaitwa?
Tracy.
Tracy nani?
Tracy B.
Na nikuulize rafiki yako ni nani?
Raila Aworo Achoka.
Na president wa Kenya ni nani?
Ruto.
Na ukipatana na Ruto utamwambia nini?
Abiaila aita Lucky Dube.
Na alafu na baba anaitwa?
Boni.
Na alafu utamwambia kubaie nini?
Lucky Bagi ya shule.
Na nini ingine?
Gari.
Gari. Hizo zote unataka akubaie?
Eh.
Alafu na kwenu ni wapi?
Kisii.
Aha, ukitaka kufika Kisii unataka usalimie nani?
Saule Ruto.
Usalimie Ruto.
Eh.
Hebu salimia Ruto.
Babo Ruto poa.
Unaitwa nani?
Ruto.
Utamwambia Ruto unaitwa nani?
Lucky Dube.
Unaitwa Lucky Dube. Ai, by the way ni Lucky. Hiyo ndio zile baadhi ya story Lucky ananipea. Nani alituchapa? Nani alichapanga baba? Ango nani?
Na.
Ango nani alipiga baba? Walikuwa anachapa baba ukilia kwa video.
Nani waya ita mi.
Oh, by the way amesikia mtoto akimuita so ametoroka. Hivyo ndio Lucky by the way. Nakwambia mtoto nampenda tu. Juu ananichangamsha, kama sio tungekuwa tumekufa kitambo. Kama sio yeye hata ningekuwa na stress mingi sana. Huyu mtoto yani ndiye amefanya Bonvie nimefika mahali sahi niko. Aki watu wangu. So fanya hivi. Ile support nataka mnisaidie please. Mwende pale YouTube kwa channel yangu. Kumbuka ule msichana imagine aliendanga pale akadelete ngoma zangu zote. Hiyo ndio ile kitu, ile ndio ile kitu ya kwanza alinipunish nayo. Alienda pale akadelete ngoma zangu zote kutoka kwa YouTube. Zenye masango before matanga ya mamangu wakati alizikwa, tulitumia pesa, nilichangiwa pesa kurelease ngoma. So akashika akadelete. So sijui mimi nitafanya nini. But mimi ile kitu nashukuru nayo, ile support, kuna wale naona mmenipia support pale. Na imagine ukiingia ukiwatch kwa hii video, tafadhali watch video maliza na unipe advice, uniambie mimi nastahili kufanya nini. Unajua hii idea yako kidogo, imagine hapo kwa hiyo comment, hii idea unanipea kama hiyo support kidogo unanipea, haki itanisaidia mbali mbali sana. Haki nashukuru, sikuwa najua kama mko na hivyo, sikukuwa najua kama kuna watu wanaweza simama na mimi. Na mimi Bonvie haki narudishia tena, asante asante sana kwa kunisaidia. Haki na ile kitu ningependa kukwambia wewe mwenyewe unanitazama saa hii. Unaona hapo chini kwa channel yangu ya Bonvie, nisaidie kusubscribe. Finya subscribe na ufinye bell. Imagine ukisubscribe na ukifinya bell, ile day nitarelease ngoma hivi juu niko na ngoma nataka kutoa, ni venye tu si, pesa imenikosa tu kidogo tu, lakini ile siku nitatoa tu, najua tu Mungu ako. Mungu alali mwenye amenitoa mbali. Ile siku nitarelease ngoma mtaipata, na ni ngoma ziko na message. By the way, mimi hufanya gospel. Mimi sifanyangi za dunia. Juu najua za dunia hazina message kwa kuna youths kama akina Lucky ni generation ina grow saa hii. So lazima nilete ngoma ziko na message. Lazima nitoe hizo ngoma, halafu mtaisikiza tu vizuri tamu na mtafurahia. So Lucky, unaambiaje watu?
Babo. Poa.
Mwambie bye.
Bye.
Basi mnisaidie kuwatch na kusubscribe please. Let's meet on the next video.